Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuwa mgonjwa mmoja wa korona aliyekuwa katika kituo cha matibabu wilayani Ngara mkoani Kagera amepona. Taarifa aliyotoa leo imesema kuwa kupona kwa mgonjwa huyo watatu, mwanaume mwenye historia ya kutembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi kabla ya kukutwa na maambukizi aliporejea nchini, kunaifanya Tanzania kwa sasa kubakia na wagonjwa 16 tu wa korona. Katika taarifa hiyo, Waziri Ummy pia amesema serikali inawahakikishia watumishi wa sekta ya afya kuwa kipaumbele chake cha kwanza katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona kwa kuwalinda watumishi wa afya walio katika mstari wa mbele wa mapambano dhidi ya korona kwa kuwapatia vifaa kinga. Waziri Ummy ameeleza kuwa vifaa kinga vya msaada serikali iliyopokea hivi karibuni kutoka kwa bilionea wa China Jack Ma, vikiwemo barakoa, gloves na mavazi ya kinga, asilimia 90 vinapelekwa kwa watoa huduma za afya na katika maeneo mengine yanayotoa huduma kwa jamii. Pamoja na kutoa vifaa kinga, Waziri Ummy amesema serikali pia inatoa mafunzo kwa watumishi wa majeshi ya magereza na polisi ya namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona wakati wakitekeleza majukumu yao yanayowakutanisha na wananchi kila siku.
Hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.